Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Tukiwa wa kwanza kabisa kuripoti taarifa za Fadlu kutimka kwa wekundu wa Msimbazi Simba ama ukakasi wa mkataba wa Fadlu na wekundu wa Msimbazi Simba ama kutokuwa na maelewano mazuri kati ya kocha Fadlu na wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiangalia posti zetu za chini hapo ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, tuliripoti hilo. Alafu mara baada ya dabi ya Kariakoo tu tukawa channel ya kwanza kuripoti kuhusiana na Fadlu kutaka kuondoka Simba. Sasa tulichokuja nacho leo ni kwamba Fadlu kuna vitu vingi ambavyo nadhani Simba inatakiwa kumpongeza hata yeye kuamua kuondoka kwa sasa, lakini si kuumia moyo. Kwa nini? Kwa sababu nilivyotazama kwa mtazamo wangu binafsi uwezo wa Fadlu alipoifikisha Simba ndipo ulipoishia. Kinachotakiwa kwa sasa ni klabu ya Simba kuweza kufikiri kocha gani ambaye anaweza akapatikana katika klabu ya Simba ili aweze kuja kuofa quality ambayo itamwezesha zaidi Simba kupata matokeo mazuri. That's why unaona tangu kutajwa kwa Fadlu ama kuondoka kwa Fadlu baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wengi wao wanafurahishwa kwa kuondoka kwa Fadlu, lakini baadhi yao pia wao wanasikitika kuondoka kwa Fadlu. Lakini mimi mtazamo wangu binafsi ningefikiri Simba wangefurahi zaidi kuondoka kwa Fadlu ili aje kocha mpya ambaye atawafikisha katika nchi ya ahadi pale ambapo Fadlu ameshindwa kufika. Tutazame tu katika mechi kadhaa zilizopita, Simba walikuwa wanashinda lakini hawana furaha. Ni kweli Simba walifika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Wamecheza dhidi ya timu ngumu barani Afrika RS Berkane, lakini mwisho wa siku akapoteza kule visiwani Zanzibar. Simba ilikuwa inashinda, lakini uweze kuuona mpira ambao Simba imezoeleka inaucheza mpira huo. Hivi karibuni Simba ilikuwa na makocha kama Patrick Aussems Uchebe. Nani asiyekumbuka jinsi ambavyo aliibadilisha Simba kuwa katika pira biriani, pira karata, ambapo alikuwa akiwatumia wachezaji kama kina John Bocco, kina Emmanuel Okwi, kina Clatous Chama, kina Meddie Kagere na wengineo wengi. Na ujio wa kocha huyo kuna vitu vingi vilienda kubadilika Simba, hata kuja kwa kina Robertinho, Pierre Lechantre na wengi sana, Pablo huyu sasa ujio wake unakuja kuona kwamba Simba ili drop badala ya kupanda. Ukimtazama kocha kama Benchika ambaye alitua Simba, watu wali expect kwamba kutokana na Benchika kuwa ni kocha mkubwa barani Afrika, basi Simba ingebadilika zaidi kimbinu, lakini mwisho wa siku bado Simba ikawa ni ile ile. Hata alipokuja Davids Fadlu, watu waliamini kwamba kutokana na jinsi ambavyo kocha huyu ametoka kule Raja Casablanca akiwa kocha msaidizi, maana yake anaweza kuja na mipango mipya ambayo itaifanya Simba itulie. Lakini tuwe wawazi tu, Simba ni timu nzuri pamoja na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa msimu uliopita, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa hawafurahishwi na kiwango cha Simba. Mechi nyingi ambazo Simba walikuwa wanacheza hususan zile za hapa nyumbani ligi kuu soka Tanzania bara na FA hapa nyumbani tuliona walifungwa na Singida Black Stars. Simba ilikuwa haichezi vizuri pamoja na kuwa na wachezaji wake. Alikuwa anatumia muda mwingi kuanza kuzungumza kwamba wamechoka kutokana na mechi kubwa, labda wamecheza dabi wamechoka, wanapoenda kucheza na Singida labda kuna physical fitness, kuna ile fatiki imeingia, wamechoka. Anajificha katika vichaka vya fatiki, lakini sio kweli. Wewe ni kocha na wachezaji katika klabu sio 11, wachezaji wako wengi. Kwa hiyo kama wachezaji ni wengi, lazima utumie wale wengine. Fadlu kwanza, Simba inabidi ikubaliane na yeye kuamua kuvunja mkataba, ingawa mpaka sasa wanategeana yupi awe wa kwanza kuvunja mkataba. Kwa mfano ikitokea Simba amevunja mkataba kwa Fadlu, inatakiwa waweze kumlipa kiasi cha fedha, mshahara ule wa miezi 3 waweze kulipa, na Fadlu kwa mwaka mzima Anakula zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania. Hebu fikiria mwaka mzima Fadlu anakula bilioni 2. Maanake ni fedha nyingi ambazo Fadlu amekuwa akizipata. Amepewa kila kitu. Mimi nadhani Simba kwa sasa itafakari namna gani ya kuweza kutengeneza kikosi chao kwa sababu ya kushindania vikombe ambavyo viko mbeleni. Hili la ngao ya jamii ambalo Young Africans amelichukua, amestahili kuchukua kwa sababu ya namna ambavyo Yanga imetulia kimanagement, kiuongozi, ingawa wamekuwa na tofauti ya makocha wanaoingia na kutoka, lakini bado Young Africans imeendelea kuonyesha ustahimilivu kwa muda mrefu. Simba ilikosa kocha mzuri ambaye angeweza kuifanya Simba icheze ule mpira ambao mashabiki wanautaka. Mashabiki wamekuwa hawaiachi timu yao kwa siku kadhaa hizo, wamekuwa wakijitokeza kwa Mkapa Dar es Salaam, lakini wameangushwa na mbinu za Fadlu. Angalia hata mechi ya juzi Simba na Yanga nilikuwa nusu nusu. Ukitazama mashabiki wa Yanga kama asilimia 20, basi na Simba 20. Kama ni asilimia 50 kwa Yanga, basi na Simba ni 50. Maana yake ilikuwa ni 50-50. Lakini mwisho wa siku mbinu za Fadlu bado zikawaangusha Simba. Kwa hiyo kuondoka kwake, nadhani Simba wasiumize kichwa sana kwa nini Fadlu ameondoka, ila badala yake wafikirie kwamba watawezaje kumpata kocha mpya ambaye atakuja kuvaa viatu. Sasa mfano yule kocha ambaye tumemripoti sana hapa Costa TV, yule wa Madagascar, ni kocha mzuri ambaye kama Simba wataweza kumpata kweli, basi watakuwa wamepata kocha mzuri, lakini wasiende mbali zaidi. Mfano mimi ningewatuma tu kwa Migo Gamondi, watie kambi pale Singida Black Stars, wabishe hodi Singida Black Stars waweze kuomba huduma ya Migo Gamondi ambaye huyu kwa jinsi anavyoijua thamani ya ligi ya Tanzania, anavyovijua vilabu vyote vya Tanzania, ingekuwa ni rahisi kuachieve mafanikio yao au malengo yao. Kwa hiyo nadhani mtu sahihi zaidi kwa sasa Simba hawakupaswa kuhangaikia makocha wa mbali. Labda wangempa Migo Gamondi mkataba mwaka mmoja, alafu kuna ile addition kwamba kama utafanya vizuri zaidi utatupatia vitu ambavyo sisi tunavitaka. Kwa mfano Simba inataka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, lakini pia inataka kombe la shirikisho barani Afrika ifanye vizuri, klabu bingwa ifanye vizuri. Maana yake wangeweka kipengele ambacho kama wewe Gamondi utaiwezesha Simba kufika fainali klabu bingwa barani Afrika, utaiwezesha Simba kuchukua ubingwa msimu huu, basi tunakupa kipengele cha nyongeza ya mkataba wako. Lakini kama utashindwa kutimiza yale ambayo sisi tunaona yanastahili, basi itakuwa ni vigumu sana wewe kuendelea kubaki na sisi. Kwa hiyo nadhani Simba cha msingi zaidi ambacho cha kufanya kwa sasa hivi inatakiwa ielekeze nguvu zao zaidi kwa kocha gani ambaye ataweza kubeba mikoba ya Fadlu. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, pamoja na Fadlu ameiwezesha Simba kucheza fainali klabu bingwa, kufanya mambo ambayo imeyafanya kwa misimu kadhaa hii ambayo amehusika, lakini bado ni kocha ambaye haonekani kama ni kocha mkubwa. Amefungwa na makocha takribani wanaoingia Young Africans, amefungwa na Gamondi, amefungwa na Sidi Ramovic, amefungwa na Miloud Hamdi, amefungwa pia na huyu Folz kwa sasa hivi. It means that Simba ilikosa kocha wa mechi kubwa za dabi ya Kariakoo, ilikosa kocha wa kuweza kuwapa ubingwa wa Tanzania, ilikosa kocha ambaye angeifanya Simba itulie icheze mpira karata. Kwa hiyo kinachoonekana sasa hivi kwa sababu hata kule taarifa ambazo zimetufikia zinaeleza walipofika wakati wanaelekea kule Botswana kulikuwa na mkanganyiko kidogo. Chanzo chetu kinasadikika kwamba maelezo kuna vifaa ambavyo vilikuwa vimekosekana vya kwenda na hiyo timu ya kwenda na Simba moja kwa moja Gaborone. Kwa hiyo wakawa wamepandisha katika ndege nyingine ili kuweza kuvipata vile vifaa kwa ajili ya matumizi ya mazoezi. Vilivyochelewa tayari Fadlu ameonekana ana jazba, hata tena kuelewana na viongozi wengine wa Simba, anataka kuondoka. Lakini kilichomuondoa Fadlu kwa sasa, narudia tena, kilichomuondoa Fadlu Simba ni ofa kubwa ambayo imekuja kutoka kwa Raja Casablanca, ni ofa kubwa ambayo imekuja kutoka kwa Kaizer Chiefs. Alafu Kaizer Chiefs ni timu ya nyumbani kule Afrika Kusini kwake, ambaye yeye anaona ni rahisi sana kuweza kuitumikia ama kuifundisha. Lakini Raja Casablanca nakumbuka wameshatimua kocha wao. Kwa hiyo space ipo kwa Fadlu. Kwa hiyo yeye kuendelea kubaki na Simba ilikuwa ni vigumu, na ndio maana alikuwa anatafuta sehemu ambayo Uzi au mnyororo utakatika tu, ili unapokatika yeye aweze kuchukua sababu. Kwa hiyo sio kwamba labda si mashabiki wamemzomea kocha. Kuzomewa na mashabiki kama timu haijafanya vizuri ni jambo la kawaida. Kocha kuzomea wachezaji kama hawafanyi vizuri ni jambo la kawaida, kwa sababu wachezaji na mashabiki wana fiti. Shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa kama timu itashindwa kuwapa matokeo, manake mashabiki wataondoka vichwa chini, hawatokufurahia. Kwa hiyo yeye alichokitafuta amekipata, na ndio maana tunaona sasa hivi muda si mrefu anatangazwa Raja Casablanca. Kwa hiyo Fadlu muda si mrefu anatangazwa Raja Casablanca, na kilichomuondoa Simba Fadlu ni mshahara mnono kutoka Raja Casablanca, mkataba mnono ambao anapewa na Raja Casablanca au amepewa, kwa sababu kuna wakati alisha saini mkataba wa awali huku Simba walikuwa bado hawajui. Kwa hiyo hata wakati inatokea sintofahamu, Simba wameweka kikao kizito kuweza kumuomba Fadlu aendelee kubaki Msimbazi, lakini yeye alisema mimi ninachotaka sasa hivi ni kuondoka, mazingira yenu hapa ya kiufundishaji bado ni magumu, timu iko vile vile haibadiliki, vitu vingi havibadiliki. Kwa hiyo mimi ni bora sasa ni move katika sehemu nyingine ambayo nitaweza kupata changamoto mpya. Lakini kilichomuondoa Fadlu Simba ni mshahara mnono, mkataba mnono, bonus nono, ofa nono ambayo ameipata kutoka katika timu ya Raja Casablanca na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo hata Simba wangepambana vipi, tunajua hapo tupo Simba wamejitahidi sana kuweza kumlipa zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka anakula kocha, manake ni hela nyingi sana za Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo sasa kama yeye ameondoka, timu za kwamba sasa Simba inatakiwa ipambane iweze kumpata kocha mpya. Na mimi nawaambia tu kama watampata Fadlu atakuwa amerithi mikoba vizuri, na huenda akawapa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, akawafikisha fainali klabu bingwa barani Afrika au nusu fainali, na tutaiona Simba ikicheza vizuri, ikirudisha hata ile motisha ya dabi, kwa sababu sasa hivi hata kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tunaona Simba hawana furaha kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Maana yake ni kwamba hata wachezaji wanakuwa na wasiwasi mwingi, mashabiki si ajabu itakapofika siku hiyo hata mwitikio wake ukawa kidogo ni mgumu, kutokana na namna tu ambavyo ukimtazama Davis Fadlu katika miaka hii mingapi ambayo amekaa, vipigo vinne ambavyo amepokea kutoka kwa Young Africans, hivi vimeashiria kuwapa afya dhaifu riali mashabiki wa Simba hawana furaha. Kwa mimi nitashangaa sana kama baadhi ya mashabiki wa Simba eti wataulaumu uongozi kwa kuondoka kwa Fadlu. Badala yake inatakiwa wampongeze kiongozi mkuu wa Simba, waupongeze uongozi wa Simba, waachane na kuondoka kwa Fadlu, alafu waanze kuitazama Simba ikichanga karata zake mpya. Asante sana.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.